Okay, nilikuwa nimesema kwamba nampigia huyu shabiki ambaye tayari Bwana David ameandika SMS ambayo ni ndefu sana na pia ametumia shortcuts nyingi, kwa hivyo inakuwa ni tatizo kwa kijana mzee kama mimi kuweza kufuatilia.
Bwana David.
Ukianza kuandika short code kwa SMS inakuwa ni shida.
Sana wanaandikanga XANA.
Sasa XM nitasemaje bwana? Ukiandika XANA hiyo ni sana.
Eh. Eh.
Hiyo mimi sitaelewa jamani. Kwa hivyo wacha tumpate David ili tuweze kuzungumza na tuone kama ataweza kupatana na mke wake.
Hello.
Hey, David.
Yes.
Habari ya leo ndugu yangu.
Salama sana.
Hii SMS ambayo umenitumia ni ndefu sana, alafu umetumia short code, short code, short code.
Okay.
Ama hivyo ndio siku hizi vijana mnaandika SMS eh?
Tumezoea zoea hivyo Bwana Gidi.
Mmezoea hivyo eh? Haya, hebu niambie kwa ufupi tu tafadhali, ni nini ilitokea kati yako na mke wako?
Bwana Gidi, bila kupoteza wakati, mimi bibi yangu huyu tulioana mwaka wa 2018.
Mm.
Sasa tumekaa kwa ndoa sasa miaka 3. Sasa 2021 December akaniambia sijui kuna matanga kwao, sasa ikabidi aende juu watakuwa wanamhitaji sana kuenda huko.
Mm. Mm.
Sasa nikamfanyia hivyo kutafuta tafuta fare haraka haraka, nikampatia akaenda.
Mhm.
Sasa wakati walimaliza hiyo matanga, akasema oh, nimtumie tena fare ya kurudi Joana, ametumia fare yote huko imeisha. Nikamtumia tena na mpaka kwa leo tu asijai kumuona. Nikimpigia simu yeye anasema tu atakuja,
Mm.
na sioni akikuja.
Mhm.
Sasa ndio tumekuwa tunaongea naye tena, imekuwa last week hii 2023.
Mm.
Sasa yeye ananiambia tu nimtumie tena fare. Sasa Bwana Gidi hapo sasa nikaona ni kama mazoea, sasa nitakuwa nikimtumia tu lakini hakuji. Sasa nikaona haitawezekana, pengine nipitie njia nyingine ndio niweze kupata uhakika.
Mm. Na mulikosania nini?
Bwana Gidi, mi kukosana kwake vile hata kwenda kwake si hakuniambia chochote, lakini sasa mi vile nilimpigia simu akaniambia oh, sijui vile nilikuambia kama hutaki kuacha mambo ya pombe mimi sitaona kama nitakaa na wewe, lakini kamwambia mi we rudi, mi kama nikuacha pombe peke yake mi nitaacha kidogo kidogo, mwishowe nitaacha, alafu tuendelee na maisha yetu tu vizuri, lakini yeye hakuitikia hiyo.
Mm. Kumbe hii mambo ya pombe ilichangia. Mambo ya pombe. Na unajua siku hizi napata kesi nyingi kutoka Bungoma. Hii mambo ya busara bana kutoka Bungoma. Nyinyi hapa patanisho kila siku watu wa Bungoma ni pombe, pombe, pombe. Eh? Kwa hivyo Bwana David, kwa hivyo umepunguza pombe ama umeachana na pombe?
Yes. Bwana Gidi, siwezi kudanganya, ni kuacha naacha pole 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 pole.
Unaacha gradually, step by step eh?
Pole pole. Juu nikisema nimeacha mara moja hiyo nitakuwa naongea ukora.
Hapo nimekubaliana na wewe. Ni vizuri kusema tu kweli. Kwa hivyo kuna mipango ya kuweza kuacha polepole eh?
Ni kweli. Ni kweli kabisa.
Haya, kwa hivyo ulikuwa unataka kujua msimamo wa mke wako eh?
Nilitaka kujua msimamo wake ni upi juu muda wenye amekaa nje ni mrefu sana bana.
Mm.
Sasa mimi nakaa nikikuwa na wasiwasi nasema sasa itakuwaje?
Mm. Okay, umesema anaitwa nani? Mbona sio ni jina lake?
Eunice.
Oh, anaitwa Eunice eh?
Anaitwa Eunice.
Haya, shikilia hapo kidogo tumtafute ili tuone mambo itakuwa vipi eh?
Okay, sawa.
Haya, usikate simu. Baada ya dakika moja tunampata Eunice.
Eunice.
Haya, tunampigia Eunice. Tunampigia Eunice
Please enter your complete PIN number.
kwa sababu jamaa anasema amekuwa akitumia Eunice pesa fare aweze kurudi, lakini ni kama inakulwa. Kwa hivyo angependa tuweze kuongea na Eunice na tuone kama wataweza kurejesha ama ataweza kubali kurudi. Angependa kujua msimamo. Hello.
Hello.
Hey, Eunice, habari ya asubuhi.
Mzuri.
Mimi naitwa Gidi
Hey.
na kupiga kutoka Radio Jambo hapa Nairobi.
Mm.
Kuna shabiki mmoja hapa ametutumia SMS anasema ni bwanako Na anasema amekuwa akikuuliza uweze kurudi nyumbani na imeshindikana. Sasa sijui shida inatokea wapi. Mbona hujarudi nyumbani, Eunice?
Anaitwa nani huyo shabiki wangu?
Huyu shabiki wangu anaitwa David.
David who?
Wacha nimuulize. David,
Yes.
unaitwa David who? Umetaja majina yako.
Yes. Naitwa David Haemba.
Eunice, unamjua huyu David Haemba?
Umjua namjua.
Kwa hivyo anasema anataka urudi.
Nirudi wapi?
Okay, David, unaulizwa unataka arudi wapi?
Yes. Oh, so ni nyumbani Eunice.
Yeah?
Aki kweli bana. Sasa wewe unanifanya aje? Sasa wewe unaniambia tu unakuja unakuja na sikuoni. Sasa sijui shida ni nini? Kwani nilikukosea nini mbaya hiyo yenye hautaki kurudi?
Sasa wacha nikuulize. Tuliongea na wewe tukaelewana, si ndio?
Tulielewana lakini sasa wewe tukielewana hivyo nikikupa
Sikiza. Tuliongea na wewe tukaelewana. Baada ya kuelewana, wewe ukazima simu yako, ukaenda hivyo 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 hivyo. Kwani mimi nani nikubembeleze? Wewe mimi nisha move on. Siwezi kubembeleza.
Hapana. Sasa mimi nilikuwa nakutumia fare na kutumia wewe unasema unakuja. Sasa nilikuwa naokovia tena naweza kutumia tena uende chini ya maji hivyo vile umezoea.
Ulituma siku gani, tarehe ngapi? Wacha kudanganya. Unajua uko kwa Kenya mzima wanakusikia. Wacha uongo, umesikia?
Sasa nilikutumia wakati tulikuwa Girigiri hapo, sasa unakumbuka nilikutumia.
Ndio ninakwambia sitaki kukuaibisha mbele ya watu wengi. Wewe fanya hivi, mimi nisha move on.
Ah.
Ai, sasa kwa nini hukuniambia mapema nijipange? Sasa juu wewe sasa mimi mawazo yangu yote imekuwa tu kwako. Lakini fanya hivi ni kweli mimi nakupenda haki, nakupenda tu kabisa. Fanya hivi wewe, badilisha hiyo msimamo na urudi kweli tuishi pamoja. Mimi nakupenda haki.
Oh. Aya, wacha nikuulize. Umeacha hiyo shida zako ndogo ndogo?
Sasa niliacha, nilikwambia nimeacha kabisa, lakini upande wa ya maji kidogo hiyo hasa ndio naiacha pole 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 pole, sijaacha kabisa, lakini ni pole pole tu ndaacha kabisa, nimekuahidi hiyo.
Mimi hata uniahidi siwezi nikarudi kwa sababu wewe umenidanganya ya kutosha.
Haki kweli, yuni ukipenda kweli nimeanguka kwa miguu yako haki, ukipenda tu wewe rudi tuendelee na maisha, tuangalie mahali sisi tutaendelea.
Wewe anguka hata ukitaka uanguke kwa kichwa yangu, lakini mimi hapana, kwa sababu hata mtoto peke yake hakuna siku umetumia mtoto hata shilingi moja. Saizi ako class 1. Saizi ako na miaka 5, hata shilingi moja hakuna.
Sasa
Mimi nilishaamua nafanya kazi yangu, nasomesha mtoto yangu, sitaki kufatana na mwanaume yeyote. Tosha, imeisha hivyo.
lakini usifanye hivyo, usiamue hivyo haraka haraka mbio mbio hivyo. Ukipenda tu nimekuambia tu.
Mapenzi ya wewe, fanya hivi. Najua mali Silvia yako, enda tafuta Silvia umuoe. Ilikupea time ya Silvia. Na imebaki.
Nilikwambia tuliachana na huyo, tuliachana na yeye kitambo tu vile tulikuwa nyumbani huko. So nilikwambia maneno yake nimeacha kabisa na ukakubaliana na hiyo.
Mimi hiyo we endelea na maisha yako, mimi niendelee na maisha yangu.
Okay, kwa hivyo David, inaonekana masaibu yako ni mengi, mara uko na Sylvia, mara pombe. Kwani shida ilikuwa nyingi hivi na huko niambia ya mambo yote?
Bwana Gidi, lakini hiyo shida nyingine hiyo tulikuwa tumesuluhisha na hiyo ilikuwa imeisha kabisa, haikuwa.
Sylvia alikuwa nani huyo?
Wacha nikuambie Gidi, huyu mwanaume nilipigia simu nikaacha kazi yangu, nikasema hapana, juu ni baba ya mtoto yangu, wacha nirudi. Nikaenda fika huko, hata sikukaa mwezi mmoja, ni yeye ule ule wa kitambo. Wasichana ako nao ni kama dunia Walimzalia yeye wasichana.
Ah, si hivyo kweli.
Kumbe anakufa, anabebwa na bosi wake kutolewa club.
Mm.
Analetwa nyumbani, mimi ndo napigiwa simu niende nimuokote.
Amelewa.
Amelewa chakari, pombe anakunywa sigara, bangi.
Mm.
Na unajua akishapata pesa
Mhm.
yeye ni David, lakini akikosa pesa yeye sasa ni mpenzi wangu.
Mm. Mm.
Sasa mimi nilishatafuta kazi nika move on, naendelea na kazi yangu, nitapata bwana mwenye atanilea na mtoto yangu.
Mhm. Okay, kwa hivyo kurudi kwa David hautaki hata kidogo eh?
Hata sitaki kusikia.
Okay, kwa hivyo kuanzia leo hautakuwa unakula fare yake tena, kwa sababu anasema amekuwa akikutumia fare unakula, kumbe ulisha move on. Mm.
Wacha nikuambie juu ya fare alituma mara ya kwanza nikakula, akatuma ya pili nikakula, ya tatu nikaenda kwenda kufika mahali yako.
Mm. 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 Mm.
Wachana tu, mimi sahii sitaki stori zake.
Haya. Kwa hivyo Bwana David, umesikia vile mke wako ama niseme mke wako wa zamani amesema?
Haya.
Amesema Gidi, lakini angependa tu angenisamea basi, kama nilimkosea ndio nakubaliana na hiyo, lakini angenisamea anipatie last chance tu.
Mm.
Last chance, kwani mimi ni wa last chance, last chance, last chance?
Mm.
Nilikuahidi kweli my dear, nilikuahidi tu sitairudia tena na ikakuwa tu hivyo kweli. Ni ukipenda tu usiamue hivyo mbio mbio.
Mimi nilishaamua hiyo miaka yenye imepita yote since 2017 hadi saa hii.
Mhm.
Hakuna kitu umetumia hata mtoto, hakuna siku umepiga simu kauliza huyo mtoto anaendelea aje.
Sasa ni mimi nikitajaribu kukutafuta sikupati, pengine huwa mnaongea na mama, sijui hasa mama eh?
Na leo umenipata wapi? Na leo umenipata wapi?
Sasa wewe ni usiamue hivyo.
Leo umenipata.
David, umeuliza swali nzuri sana na leo umempata wapi? Si umempata? Si tumepiga simu tukampata. Kwa nini unasema ukimpiga umpati na hujakuwa ukishughulikia mtoto?
Kuna wakati nilikuwa namtafuta simpati, manake hasa nikasema pengine
Huyo ni mkora, achana na yeye.
Mm.
Hata saa hii anapiga hivyo, ikifika baadaye ukimpigia simu hapatikani. Achana na yeye, mi sina haja na yeye, atafute bibi aoe, na kama hataki kuoa angoje, nitamlelea, atakuja kumchukua kashamaliza.
Haya, kwa sababu inaonekana tayari Eunice alishachukua msimamo. Bwana David, wewe ulikuwa unataka kujua mwelekeo kwa sababu unasema fea zako zimekuwa zikikulwa, na yeye pia amethibitisha alikuwa anakula, alikula mara ya kwanza, mara ya pili, na anasema yeye asha move on. Kwa hivyo David, umepata ukweli ile ulikuwa unatafuta,
nimeridhika bwana Gidi.
umeridhika. Haya, ambia Eunice maneno ya mwisho tukimalizia patanisho tafadhali.
Eunice, mimi nakupenda kama bibi wangu wa kwanza, na yale yenye nilikufanyia ningeomba unisamee, na nimebadilika. Wewe ukikuja tukae wote tukae vile tulikuwa tunakaa mwanzo, lakini nakupenda sana ujue hivyo.
Oh.
Eunice, maneno ya mwisho ambayo ungependa kuambia David tafadhali mwambie.
Mimi ninakuambia hivi Devi, wewe ushaniharibia time yangu mingi sana, so we tafuta tu msichana mwenye anaweza vumilia hizo tabia zako, umuoe, mkae, na sikupendi.
Wa.
Okay. We.
Huh?
Hey.
Hey.
Thiĩ ũkĩũmaga.